Mimi umesikia natumia drugs? Ah, ndio umesikia mimi natumia drugs?
Nakuuliza kwa sababu wewe ni msanii pia. Na hii scandal imeshaingia.
Yo man, leo tuko na Alphahaleem hapa ndani ya Hot Power on the MiniTalkTz in the exclusive interview. So just stick around.
Even when I die, nitaiona sura yako paradise.
Alpha, kuna mchepche huku mitaani kwamba mmoja ya watu walioiangusha ladha ya Zanzibar ama Zenji Flavor ni pamoja na wewe. Hivi unaiongeleaje hii?
Hapana, mimi siwezi kuwemo kwa sababu hata hivyo nilikuja nikaikuta na bado naendelea. Kwa hiyo huyo anasema kama mimi nimeishusha, huwezi kuishi kwa kumwangalia Alpha anafanya nini. Ishi wewe afu fanya vitu vyako kama wewe. Ukisema mimi nimeishusha sanaa, wewe unaijua, mbona upo kimya?
Lakini Stone Town ndo anataka kuirudisha sasa hivi rasmi.
Yeah, it's good. Ni harakati zinaendelea. Kama juzi tumeona, umeona music showcase nini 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 nini. Zote ni harakati, sisi tunafurahi.
Wewe unaizungumziaje hiyo return ambao wanaizungumzia kuwa wanataka kurudisha game ya muziki wa Zenji Flavor?
Unajua Mashi ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Sometimes binadamu huwezi kufanya vyote watu wakavipenda. Lakini vile ambavyo unavifanya kwa ajili ya kunyanyua harakati za mziki inategemea tu unavifanya vipi.
Kwa kweli muziki ulikushinda kupeleka katika peak, ndio maana wanasema wanairudisha.
Mziki hauwezi kunishinda. Mimi naishi kwenye mziki sasa hivi. Nani amesema sipo kwenye piki?
Lakini kuna return, yani inarudishwa hapa, Brain anakuja na return Zenji Flavor.
It's good and the brain.
Hey.
Ila mmoja ya wasanii walioperform ama kuwepo ndani ya Zanzibar Music Showcase ni pamoja na Sapna, sio? Ila sasa kuna comment huku na kusema kwamba Sapna astahili kuwemo mule kabisa kwa sababu ile ni kwa ajili ya wasanii wachanga tu. Sasa how come anakuwemo na yeye? Hivi kiupande wako unahisi wapo sahihi ama ni vipi?
Sapna mimi naweza kusema ni mwanamuziki mzuri, lakini tukienda kwenye level za wasanii wakubwa bado Sapna hata nyimbo 10 hana. Kwa hiyo bado yuko chini. Kuna watu mule kina RFK wana video makubwa, kina Taikiz, wakina Public, Michael Melody, kila siku wanaleta mavideo na kila kitu. So utakuta kwamba Sapna sema tu labda Mwenyezi Mungu amembariki kitu, ndio maana wengi wanaona labda kuna kitu, lakini Sapna ni mwanamuziki mmoja ambaye namuona mbali sana, sema tu ni wakati haujafika. Sasa kuwepo mule au kuto kuwepo mule, nafikiri kina Lucky ndo angehusika zaidi na hilo, lakini kiupeo wangu nimeona Sapna anahusika kuwa mule.
Hapo hapo kuna moja ya Raina pia amesema ama kuna baadhi ya comment pia zimetokea zinasema yoyote utamuulizia kuhusu Sapna atamkubali kwa sababu anajirahisisha.
Kiaje?
Unajua hilo kitu, unahisi unaweza kuwa na experience. Anajirahisisha.
Kivipi?
Yaani anajirahisisha. Hata wengine wanasema tayari hata kuwepo katika kambi kuna uwezekano kwa kuna picha picha tayari zimeshatokea.
Unajua
Ni kweli Sapna anajirahisisha?
sitembei naye kama handbag. Mimi natembea peke yangu na yeye anatembea peke yake.
Lakini wewe ni mtu wako, tuna taarifa kuwa ni partner wako, ni mpenzi wako.
Okay, let me ask you something you guys. Kwa nini kila siku Sapna, Sapna Alpha, Alpha, Sapna, what's going on here? Kwa sababu kama ni mahusiano ni kitu cha kawaida. Mahusiano ni kitu cha kawaida.
Kwa mpo kwenye mahusiano.
Yeah, naweza kusema ndio, sio leo wala jana.
Ni mpenzi wako.
Sasa wewe unataka nini?
Ndio nauliza, mpo kwenye mahusiano, mpenzi wako?
Anyway, sikiza nikwambie. Masuala ya tabia, masuala ya Sapna labda kujirahisisha, kuwa labda na wanaume wengi, kuwa na wanawake hivyo, hiyo ni maisha yake mwenyewe.
Sapna ni mpenzi wako. Wewe haikukeri kama ukiwa ni mwanaume wake?
Kila mtu anasimama kwenye nafasi yake. Mimi nitasimama kwenye nafasi yangu kama mwanaume na yeye atasimama kwenye sehemu yake kama mwanamke. Kwa hiyo kila mtu anajielewa mwenyewe kutokana na vitu vyake anavyofanya. So if anajirahisisha, if hajirahisishi, it's privacy life, siwezi kuingilia maisha yake.
E bana haya bana, ila wanasema eti unatumiaga some kind of drug. Alpha, hemu idadavue hii.
Mimi umesikia natumia drugs?
Nakuuliza.
Ah, ndio umesikia mimi natumia drugs?
Nakuuliza kwa sababu wewe ni msanii pia. Na hii scandal imeshaingia.
Mimi sijawahi kufanya biashara yoyote haramu, sijawahi kutumia drugs, na kila mtu anajua kama mimi kazi yangu ni kazi gani. So kama kuna vitu vingine hizo labda biashara ni biashara za kawaida. Tena biashara nyingine nashirikiana na huyo huyo mnamsema anajirahisisha huyo Sapna. So utakuta kama kuna biashara ambazo tunafanya na maisha yanaenda na kila siku unapendeza, ina maana bado unapambania nafasi yako ya wewe kuwa kwenye watu bora wenye muonekano bora.
La mwisho basi, unawaambia nini fans wako ambao hawachoki kuangalia kazi zako pamoja na kukufuatilia katika harakati zako?
Mimi sasa hivi niko na kuna project ambayo natakiwa kusafiri kwenda Tanga kufanya na Kasimu. Nafikiri nikimaliza project ya Kasimu ndio track ya mwisho ya kwenye list ya album kwenye list ya nyimbo ambazo niko nazo. So siwezi kusema kitakuja nini, lakini kila mtu anajua nikifanya nafanya nini. Kwa hiyo wawe tayari kwa kazi na kazi ni nzuri.
Basi ulitunze rumba tena, usikopi usifoji. Hey, unitunze full
Wacha we. Oya, unyama ni mwingi sana huku, na huyo ndiye Alpha bana, na tumepita naye like you see, sio? Ila usisahau ku keep attention kwa album ambayo it release very soon. This is Nana Jayara with my unique voice on MiniTalk TZ. Subscribe, like, share and comment.